روح عطشى ليست تروى، روح عطشى ليست تروى إلا من نبع.
Mpenzi msikilizaji, ndani ya kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa, langu jina naitwa Faudhia binti Iddy.
نبع.
KhayratTV Show, mtaa kwa mtaa.
Kipindi chetu siku ya leo tutakuwa na mgeni ambaye ni mjasiriamali. Kwa hiyo atatueleza ndani ya biashara yake kuna kitu gani cha kujifunza, faida gani anaipata, changamoto gani anazozipata, alianza na mtaji wa shilingi ngapi? Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujua mengi ya kujifunza. Kaa hapo hapo, usitoke, usibanduke.
نورا هديا بهم قد زانت.
Asalamu alaikum mama.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni karibu katika kipindi chetu. Tunataka kujua mengi mazuri ndani ya biashara yako. Kwa hiyo tunaomba utuelezee biashara yako umeanza na mtaji wa shilingi ngapi, faida gani ambayo umeipata na changamoto gani ambazo umezipata, na biashara yako ni biashara gani hiyo? Mpenzi msikilizaji anataka kujua ni biashara gani hiyo.
Kwa jina naitwa Halima Shabani, mkazi wa Bomba Mbili kwa Osama, na umri wa miaka sio chini kama 55. Nimeanza biashara muda mrefu. Msingi wangu wa kwanza kabisa kuanza biashara nimeanza na 20,000. Nilipokuwa nafanya biashara kwa msingi 20,000, nilikuwa nachukua dagaa na samaki mchanganyiko na kaanga. Faida napata 2,000 au 2,500. Ikaendaenda mpaka msingi ukazidi ukawa 30,000, faida ikaongezeka mpaka 40,000, mpaka elfu saba na msingi wa 90,000. Na bado hautoshi kwa sababu kutokana na dagaa sasa hivi zimepanda sana. Dagaa sasa hivi 150,000, 160,000, zikishuka sana 90,000 au 110,000. Kutokana na ugumu wa biashara kwa kweli faida inakuwa ni ngumu sana. Samaki hazipatikani, ni shida sana, hazipatikani. Samaki ni hadimu, zikija hapa samaki zina bei, ukija nyumbani huku mtaani ukikaanga, hata ukiwapangia watu mafungu, kusema kweli bado hazijiridhishi. Mafungu vinakuwa ni vidogo, wateja wanalalamika. Ukisema uongeze, mtaji haurudi. Ukisema uweke kidogo, wateja wanalalamika. Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto sana, tofauti na kipindi ile ambapo tulikuwa tunaanza. Kipindi tulikuwa tunaanza tunachagua dagaa, uchukue dagaa gani, uchukue samaki gani. Lakini sasa hivi kutokana na hali ngumu ya maisha na kutokana na samaki na dagaa hazionekani, basi wewe dagaa zozote ambazo ulizozipenda usizozipenda itabidi uchukue. Ukija huku changamoto kwa wateja. Ndugu mtangazaji, kwa hivi sasa kwa kweli ni changamoto kwa biashara yetu si ya dagaa. Dagaa na samaki ni mtihani sana. Ni kweli wa Tanzania hakuna mboga wanazotegemea sana sana ni samaki, lakini kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ni mtihani. Unakuja kukuta unachukua dagaa ndio bei kali hiyo, unakuja huku msingi umekata, unangoja uongezewe, mwisho wa siku unaenda kausha damu, unakaushwa, ukija pale msingi unakata kabisa, unakuwa umeishiwa.
KhayratTV Show, mtaa kwa mtaa.
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, ile changamoto yetu sana sana sana. Ila dagaa zilivyokuwa bei nafuu, faida tulikuwa tunaiona. Unapata shilingi 10,000, 15,000, 20,000, jinsi kulingana na vile unavyonunua. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli faida hakuna. Changamoto kubwa sana.
خير غدا يجلو الليل ضياء القمر.
Sawa mama, tumependa ulivyotuelezea. Tunataka kujua pia ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika biashara yako, labda wateja wanasumbua hivi hivi, yani tunataka kujua mengi ili mtu leo na kesho kutwa akitaka hiyo aanze hiyo biashara ajue kabisa atakutana na changamoto za aina gani. Karibu.
Kwanza changamoto tuliokuwa nayo, kwanza nataka uongee vizuri na wateja. Wateja hapendi umkasirikie au pendi kauli chafu. Mteja anataka umpendezeshe mpaka apendeze. Mteja anataka umchekee, umliwaze, umbembeleze. Lakini kama endapo utakuwa kule umenunua bei mbaya, alafu umekuja huku mteja anakuuliza na wewe unakuwa na stress za kule ulikotoka kule, ukimjibu vibaya, ndio hapo unakuwa changamoto na wateja. Mwisho wa siku anakuambia unajidai au unalinga, mteja anakukimbia.
KhayratTV Show, mtaa kwa mtaa.
Lakini mimi naasa wenzangu wote wafanyabiashara, mama wenzangu au wababa, tujaribu kuwa wachangamfu kwenye biashara na kubembeleza wateja, kwa sababu mteja kama mteja, mteja anakuambia watu ni mfalme, na mteja anataka aliwaziwe na abembelezwe. Anapofika kwenye meza yako lazima umnyenyekee, umbembeleze, umkaribishe Ili naye pia ahamasike, hata kama alikuwa hataki kununua, basi kutokana na jinsi utakavyomkaribisha pale, basi mwenyewe atahamasika ili mradi anunue. Changamoto sisi ni bei sana, bei kubwa sana sasa hivi. Samaki ni hadimu na zikionekana bei kubwa. Tukija mtaani, mteja hata ukimwambia hakuelewi. Anakwambia anataka samaki za 1500, dagaa za 1500. Utakavyompa aliziki, anakwambia ndogo, hazitoshelezi. Na wewe ukisema uzidishe zaidi ya hapo, unajikuta wewe msingi unakata. Kwa hiyo sasa hivi ni changamoto kwa kweli. Yaani kwa biashara ya samaki sasa hivi ni changamoto kubwa sana.
للمجد رسالة
KhayratTV Show, mtaa kwa mtaa.
Aya, wote tumemsikia mama ametueleza jinsi changamoto anazozipata, faida ameanza na faida kiasi gani. Kwa hiyo ikiwa wewe mwanadada au mwanamama unataka kufanya hiyo biashara, umeshajua kwamba kuna changamoto za aina gani, utajua jinsi gani ya kuziepuka. Basi asante mpenzi msikilizaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Faudhia binti Iddy, hadi tena wakati mwingine wa vipindi vinavyofuata. Asanteni sana.
قرآن وحديث يروي وشريعة ربي مرتعنا. بهم قد زانت للدنيا وسموا حبا قصد العليا، صاغوا للمجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا. يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء القمر. هيا نحو الجنة نسعى، نعمل للآخرة أخيا، نزداد صلاحا إيمانا.